Bwana, list imeanza kudondoka hapa, pia tunaye CEO mwenyewe kutoka Vunja Bei kwa mara ya kwanza kwenye red carpet ya Vunja Bei.
Fred Vunja Bei.
Bro, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Fresh eh?
Mission ya
Full kabisa.
By the way, umepoa sana, hongera, umeng'aa yani.
Kawaida mimi si mtu wa fashion, lazima niweke.
boss,
Lazima niweke. Mimi si
Shuka hapa, shuka CEO bwana.
tushuke hivi kidogo, tushuke hivi kidogo.
Tupige story vizuri by the way.
Vans itachafuka hii.
Kwanza natamani utufahamishe kwa nini sababu ilikuwa ni kuchagua mkoa wa Iringa kuja kufungua duka lakini pia kufanya performance. Sababu ilikuwa ni nini?
Na by the way nasema asubuhi nilikuwa naongea nasema kwamba tumerudisha kombe nyumbani. Mimi nilizaliwa hapa mjini. Sawa, mimi ni Mkinga, lakini mimi ni Mkinga wa Makete. Ila nilizaliwa hapa, nilisoma hapa, ndo baadaye nikahamia Dar es Salaam miaka mingi. Kwa hiyo kuja kufungua duka Iringa na tumefungua kwa ukubwa huu ni kwa sababu ni kama tunarudisha kombe nyumbani. Ushindi ushapatikana
Mapokezi yao umeonaje?
Ni makubwa sana kama unavyoona hivi, tiketi zote zishakuwa sold out. Tumeshauza tiketi zote na sasa tulichokifanya ni kwamba tunajaribu kuangalia space kama watu wataweza kuongezeka basi watu waingie bila kununua tiketi, yani kwamba watu watoe hela tu cash pale. Tuna mashine za EFD watapewa tu receipt zile za EFD peke yake, lakini tiketi zimekata.
By the way, last time tulikuwa tunapiga story na Baba Levo, amezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo pia Iringa pamekuwa na vibe kubwa sana hivi. By the way pia Vunja Bei iko Dar es Salaam, lakini pia Dodoma. Lakini pia tunaangalia Iringa pamekuwa na vibe kubwa sana, ni maandalizi yamekuwa yani kama like Vunja Bei umepania sana mzee wangu.
Yaani sasa umeenda kucheza masumbwi Ulaya, umeshinda, unavyorudi tunakuja kukuchukulia airport. Ndio kitu kinachotokea hapo. Nimekuambia nimerudisha kombe nyumbani. Baada ya kupiga watu wote huko mjini. Piga Dar es Salaam, piga Dodoma na tunaenda Mwanza, tutakuwa Arusha, tutakuwa mikoa mbalimbali, majiji yote mpaka kufika mwezi wa 10 tutakuwa tumeshafika. Kwa hiyo hiyo kuja hapa ni kwamba tumekuja kurudisha ushindi. Yeah.
Mimi natamani tuanzie kwenye wakati una post mastaa ambao watakuwepo hapa. Caption za watu zilikuwa tofauti tofauti, lakini caption ya Hamisa ile ni attract kwamba huyu ndiye ambaye nimekuwa nikisingizwa naye. And it's true, you guys mmekuwa mkitajwa sana kwamba mpo kwenye mahusiano, mpo kwenye mahusiano, lakini haijakusumbua kabisa ukaona nimchukue pia Hamisa aje hapa. Nini kipo karibu yenu? Nini kipo kwenye kati ya nyinyi wawili?
Yeah, issue iliyopo ni kwamba huwa nasema kila siku kwamba mimi na Hamisa hatuna mahusiano yoyote. Hamisa ni mshikaji wangu kama walivyo washikaji wangu wengine, na huwa hatuonani kama tuna sababu ya msingi. Kwa hiyo siku moja niliweka caption moja nikasema, je, mngependa nani awepo nikija Iringa? Hamisa alipata kula nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana nilimuita nikakaa naye chini, tumefanya biashara. Kwa hiyo ni special appearance. Nadhani unafahamu Hamisa is expensive kumleta sehemu kama hii. Tumekaa, lakini pia kwa sababu ya ushikaji kidogo, bei haikuwa kubwa sana, lakini tumeweza kumlipa na amekuja.
Hizi skendo au hizi tetesi hazijawahi kukufaidisha au kukupa hasara yoyote kibiashara au wewe kipersonal?
By the way, kwa sababu nimesemwa sana kuhusiana na watu ambao, yani nimesemwa sana kuhusiana na swala la Hamisa. Na sababu ya msingi ilikuwa ni kwamba kipindi wakati nimemkutanisha na Whozu ili wafanye project ya Sensema ile, watu pale nilikuwa niko karibu sana na Hamisa pamoja na meneja wake, na wakati tunashoot video, tunafanya audio na nini. Kwa hiyo nilionekana naye sehemu mbili tatu, na kuna kipindi nilikuwa nampakia kwenye gari yangu natembea naye na nini. Na kuna siku alipiga picha kwenye gari yangu akaweka pete. Alikuwa amevaa pete, akaweka vidole hivi. Gari yangu ni BMW. Kwa hiyo akaandika be my wife. Watu moja kwa moja waka connect dots. Kwa hiyo wakafikiri kwamba tuna mahusiano, lakini sio kweli. Kwa sasa nadhani unajua Instagram mambo watu wanapenda kukuza vitu. Yeah.
Swali lingine ambayo nataka kujua kutoka kwako ni kwamba Hamisa alishawahi, kuna story ambazo pia tuliwahi kuzipata kwamba Hamisa alishawahi kukuomba pale Vunja Bei Toto liwepo jina lake. Kuna ukweli wowote juu ya hizo story kipindi kile ndio umeanza ukaribu karibu?
Hapana. Ule ulikuwa ni mwendelezo wa zile timu zilizokuwa zinamtukana Hamisa, walikuwa wamemtengenezea tu maneno ambayo yatamshusha, mimi nadhani. Kwa sababu mimi sijawahi kuongea na Hamisa kuhusu kuinvest pamoja hata siku moja. Hajawahi kuniambia. Kwa hiyo hayo ni maneno ya watu. Yeah.
Unaweza kuwa na ukaribu na ama unaweza
La mwisho.
kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ana watoto wawili. Unaweza kuwa na mahusiano?
Watoto wawili mbona wachache sana? 15 fresh, hata 20. Cha msingi tu mimi naye tukimatch, kanipenda nimempenda, vibe kama lote fresh.
Fredi, swali moja la mwisho. Ukaribu wako na Tesi ukoje?
Tesi pia ni mshikaji wangu kama alivyo Hamisa. Na Tesi nishawahi kufanya naye kazi mara mbili mara tatu, kama huwa unafuatilia kwenye page zetu, ashatangaza product zetu na nimemlipa. Si huwa sifanyi kazi na watu bure, wametengeneza brand kwa muda mrefu, kwa hiyo wale wametengeneza wana value, huwa nalipwa na nimeshamlipa.
Kwa hiyo kikawaida mara nyingi unapokuwa karibu na msichana na mimi naonekana hivi sana, nadhani watu wengi wanafikiria nakuwa na mapenzi. Sijataja Tesi peke yake, nimetajwa mpaka Tunda ambaye ni girlfriend wa mdogo wangu, wameshasema mimi nimetembea naye. Kwa hiyo kwa sababu Tunda tulikuwa tuko karibu. Kwa hiyo sio kweli, nishatajua wasichana wengi sana. Lakini sio kweli.
Unasingiziwa sana ujue.
Nasingiziwa sana. Nadhani ndo damu yangu iko hivyo. Ase manager.
Yes.